Hivi siku ya juzi uliweza kusikia ile kauli ya mtu mzima B Dozen kutokea Clouds ambayo inasema kwamba nipo tayari kufukuzwa kazi ila nitataja jina la Diamond Platnumz aka Young COZ, na hiyo ilikuwa ni kufuatia mtu mzima B Dozen kuweza kuisifia show ambayo alifanya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ilifanyika siku ya Jumatatu, ilikuwa ni tarehe 25 Mei 2020. Kwa hiyo hii hapa imekuwa ni kauli ambayo imeleta matunda fulani, na nataka nikwambie kwamba moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi tulikuwa tunajiuliza na bado hatujajua majibu yake yamekaa vipi, ilikuwa ni issue ya ni mtu gani ambaye atakuja kuziba nafasi ya mtu mzima Jonijo. As we all know kwamba pale Clouds, I mean Wasafi, vimetambulishwa vipindi vile ambavyo vyote ni vya entertainment, nazungumzia The Switch pamoja na Block L9, lakini tunafahamu kabisa kwamba uwezo wa Jonijo pamoja na mtu mzima Liliomi wote wana uwezo mkubwa, hawakuweza kumatch kuweza kuendelea kukaa katika kituo kimoja ambacho ni Wasafi, lakini Jonijo aliamua kujiondoa katika Wasafi TV na Wasafi Digital kwa ujumla kuelekea TV hii. Sasa moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wameweza kuvidai katika mitandao ya kijamii ni kumhitaji B Dozen aweze kusainiwa katika Wasafi Media kuweza kuziba nafasi ya mtu mzima Jonijo.